Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni Kokoriko Online TV. Kama ujiunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha. Bana, tupo mkoani Moshi ambapo tumekuja kumzika Patrick Kessy na hapa nipo na rais wa Mjengoni Classic Band Digitali. Bana kiongozi, heshima yako.
Nipo lakini hali yangu sio nzuri siku ya leo kwa sababu ni siku mbaya, ni siku ambayo ni ya kuzikwa mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwenye tasnia ya muziki wa dance. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasaidia watu wengi pamoja na sisi kama Mjengoni Classic Band. Ndio maana tuko hapa, tuko Moshi, sehemu ambayo atazikwa Patrick Kessy Kilimo Kwanza. Ni mtu ambaye alikuwa mdhamini wa kila mwanamuziki. Ukikutana naye una tatizo, ukikutana naye una shida, lazima Patrick Kessy ajue nini ambacho kitafanyika pale ili tatizo lako liishi. Kwa hiyo sisi kuja huku tumekuja kwanza, tumekuja ili tu wasupport watu wengine ambao wamekuja, na pole sana kwa wanamuziki wote wa muziki ya dance, pamoja na kwa sababu kuna wanamuziki wengine ambao mimi wamenipigia simu ambao ni wanamuziki wa Bongo Flava ambao nao wanalia. Tulitengeneza nyimbo sisi kama Mjengoni Classic Band, lakini imefika kwa wanamuziki pia wa Bongo Flava pia wamesema kwamba tumefanya kitu kizuri ku muenzi Patrick Kessy Kilimo Kwanza.
Pole. Kitu gani ambacho hautakisahau kutoka kwa Patrick Kessy?
Sitasahau kwanza kitu kimoja ambacho aliniambia kwenye maisha yako, mimi nakuheshimu kwa sababu toka umeanza na Mjengoni Classic Band sasa hivi miaka inaenda bado huko Mjengoni Classic Band. Ndio kitu ambacho alikuwa ananiheshimu nacho.
Hebu imba kidogo nyimbo ambayo umeimbia Mjengoni Classic Band.
Kwenye kuimba nawaza sitapata hiyo mudi sasa hivi kwa sababu sina mudi hata ya kuimba. Nawaza tu watu waingie kwenye mitandao wasikilize nyimbo ambayo tumemwimbia Patrick Kessy.
Cha kuambia wadau wa muziki wa dance.
Wadau wa muziki wa dance, cha kuambia ni kwamba tumepoteza nguzo kubwa, kwa sababu nguzo zinajulikana, lakini ukipiga mahesabu ya nguzo ambazo tunazo tunazijua sisi wanamuziki, tunajua nguzo zetu, lakini Patrick Kessy pia alikuwa kati ya hizo nguzo, na sasa hivi ndio hivyo, hatuna tena Patrick Kessy.
Bana, bendi ya Town una kitu gani cha kuambia?
Bendi ya Town Classic Band, kwanza napenda warudi nyuma, watafakari, wajue kwamba tumepoteza kwanza kiongozi ambaye ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu na alikuwa anakusanya watu. Yaani watu hata mkigombana, mkifanya nini, yeye kazi yake ni kuwakusanya. Kwa hiyo itafutwe kwamba wafike sehemu ambao wao wenyewe kwamba wajielewe kwamba sasa hivi Patrick Kessy hayupo, tumebaki wenyewe. Kwa hiyo tuelewane, kazi itaenda.
Asante kiongozi.
Yeah, asante sana.
Koko, twende kwa dada yangu Keti Manyota, habari yako?
Poa poa.
Kwema.
Kwema.
Kwanza awali pole na msiba.
Shapoa. Pole sisi wote.
Kwanza msiba umeupokeaje?
Kiukweli msiba nimeupokea kimajonzi sana kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamfahamu, ana support tasnia yetu ya muziki, ana support wanamuziki, kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kitu gani cha Patrick Kessy ambacho hautaweza kukisahau?
Kiukweli msaada wake kwa wanamuziki. Yes. Anajua kujali wanamuziki, anajua ni kujali shida ya mtu. Yes. Hivyo.
Kitu gani ambacho changamoto ya kwenye bendi alishawahi kukusaidia wewe kama Keti?
Alijua nina nini na alikuwa anasupport, ni kipindi cha nyuma sana alikuwa anasupport kile anachokifanya sehemu ambayo nilikuwepo. Hiyo hivyo.
Kwako rais, kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama ambao wameguswa na msiba huu?
Mashabiki wangu nawaambia kwamba waendelee tu kutuvumilia kwa sababu tutakuwa bado tuna majonzi. Kwa hiyo kama hata wataniona kwamba sita perform vizuri siku zijazo ndani ya hizi siku ambazo bado haijafika siku 40 ya Patrick Kessy, kwa sababu mimi kwa upande wangu alikuwa kaka na ni mtu ambaye wakati anafika Arusha mtu wa kwanza kuwasiliana naye ilikuwa ni mimi, kwamba niko Arusha tunatakiwa kuonana jioni. Jioni hiyo ndo akafariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, na washabiki wangu wataendelea kunielewa, watu ambao wanaelewa kwamba mtu ukipata msiba mkubwa unakuwaje. Kwa hiyo watu wataendelea kunielewa.
Asante sana.
Asante.
Bana, alikuwa na Rais Digitali pamoja na Kiti Manyota wakiweza kumzungumzia Patrick Kessy Kilimo Kwanza. Jina langu ni Toa King Mohamed na hii ndio Kokoriko Online TV. I'm out. Ciao.